Kuna maswali yananijia sana. Kwa nini Matola anapokabidhiwa timu, timu ina perform vizuri, inajitolea wachezaji kwa 100%? Kwa nini wakati wanapokuwa makocha wa kigeni timu haiperformu? Hicho najiuliza sana. Matola akipewa timu, timu ina perform, wachezaji wanajituma, na wachezaji hao hao akiwa kocha wa kigeni hawaonyeshi kiwango chao. Ndio hicho mimi swala linanijia, kwa nini na kwa hivyo tatizo nini?
Unakosa majibu.
Sasa mimi ni rai yangu kwamba kama kuna kocha wa kigeni ataajiriwa, basi Matola aondoke.
Aondoke.
Kama mmeamua kumpa timu Matola, basi huyu kocha wa kigeni asiletwe. Kati ya kitu viwili, kitu kimoja kiwepo, kwamba naona kwamba kwa nini punde timu inapocheza chini ya Matola timu ina perform vizuri sana, inajitolea 100%. Kwa nini kwa kocha kigeni isiwe hivyo na wachezaji ni hao hao? Kwa hiyo sisi tuamue kitu kimoja, tuwe na kocha wa kigeni au tubaki na Matola.